Mimi nilikuwa nakwambia, mimi mume wangu alikuwa ameenda kazini na ameenda mbali.
Mm.
So you are safe.
Mhm.
Sawa. Usitishike na wala usiwe na wasiwasi, hapa kuko sawa.
Unajua wewe usifanye hivyo ukakuja ukanikata pango kwa sababu niko katika nyumba ya wenyewe.
Ah, hapa bwanangu hayuko, ameenda kazini tayari.
Mm.
Panga zatoka wapi sasa?
Mm.
Aha. Sasa hapa tuko wawili kujienjoy mpaka siku yenye atajisikia kurudi, lakini nitakwambia. Akirudi lazima atanipigia simu, atanotify.
Wewe bana. Mm.
Eh, haina shida.
Unajua kuna jamaa huko kwetu alifanya tu mchezo hivyo akakuja akamkata hapa nilipanga hapa kwa vina cover hapa.
Mhm.
Jamaa aliaga dunia.
Hakuna kupigana.
Alikuwa ana cheat.
Hapana, hatutapigana.
Eh.
Lazima atanotify. Akinipigia nitakwambia ndio utoke. Sawa.
Haya sawa hivyo.
Hata akimaliza wiki nzima, hata mwezi, mimi nitakaa na wewe.
Mm. Utakaa na mimi katika hii nyumba.
Sasa mbona nishindwe? Si mimi nakutunza tu.
Eh, watu wanasema wameangukia kwa hii dunia kweli imeweza kuangukia.
Eh, sababu nimekupenda yani, sawa.
Eh. Kwa hivyo utakuwa unanipea vitu vyote tu bila wasiwasi.
Asa kila kitu naona juu, au sio vile unasema?
Mm. Vitu vinaona jua. Kwa hivyo vitu vyako vikiona jua na wewe utafurahi sana.
Haina shida.
Eh.
Mhm.
Sawa.
Haya, haina shida.
Kwa hivyo atakuja baada ya muda upi?
Atamaliza mwezi, aliniambia anaweza maliza kama miezi 5 hivi kazini.
Oh, miezi 5.
Sababu amepigwa shift.
Mhm.
Aha.
Okay.
Mhm.
Sawa, kumaanisha hapo tuko safe kweli kweli.
Iko sawa, lazima atanipigia akirudi.
Mm. Lakini mimi nakaanga sana. Mimi vitu vinaweza ona tu jua kwa masaa 5.
Masaa 5?
Eh, masaa 5 na uwangu.
Hapo ndo tunataka. Huyo naye anakaa dakika 2 hivi hatutaki.
Eh. Dakika 2 na anaanguka huko.
Bana, naruka tayari.
Mm.
Mhm.
Huyo kumbe ajui, huyo ajui.
Eh, so nataka mambo ya class, si ndio?
Mm. Ajui hiyo mchezo.
Eh, leo ni kujienjoy.
Hii tunachezanga karibu masaa 8.
Kujienjoy hadi saa asubuhi.
Eh, masaa 8.
Ah, wakati wa kulala mwanzo.
Haya tulale.
Eh. Nani?
Na mimi nasikia tu. Ndio.
Wow, sweetheart.
Yes, baby.
Mambo.
Poa.
Vipi?
Nakumiss baby.
Mhm.
Mhm.
Uko poa no?
Uko poa labda.
Nimekuja.
Karibu.
Nimetoka mbali.
Nimekusubiri wewe.
Huo nimetoka mbali.
Aya, nimekungoja muda mrefu sana.
Asante, niambie.
Uko poa, mimi nashukuru. Karibu.
Kule penye nimekuwa joto bana, yaani mwanao nimekumisi bana.
Hamna shida, karibu keti.
Mhm. Oh, uko fiti?
Ngoja tufunge mlango.
Okay, fresh.
Ngoja kidogo.
Ah, ni vipi basi?
Ai, nimekumisi.
Kwa nini umenunua simu nyingine huko?
Ah, simu zangu hizo. Long time baby.
Mhm. Long time I missed you.
I miss you more.
Nimekuwa na joto, yaani nimekuja mwanako eh.
Jamani, I miss you.
Niambie, umerembeka bana.
Niko salama, nashukuru, asante. Haya.
Leo manini nayo sio?
Ndo hivyo.
Ah, leo masaa let me say that 10 hours mfululizo.
Eh, tena zote.
Ah, mi najiweza bana, wewe usinaelewa.
Wajiamini.
Ah, megonga afu yuko wapi huyo?
Ndo hapo. Nani? Bwanangu ameenda kazini, alienda kazini jana.
Mm. Dakika moja huyo.
Na alitoka shamba kazini.
Na mimi namsaidia.
Ehe, ndo hivyo.
Ah, leo lazima nigonge vitu zitoke moshi bana.
Ndivyo. Haya, karibu.
Nakumisi mwanangu.
Nimekumisi sana mimi.
Mhm. Wow. Ah,
Bibi, ngoja nimekumiss lakini.
lakini kwanza mimi mwenyewe nimekukula kazi.
Mhm.
Eh, mimi nawaza tu asali yangu. Yaani mtoto unanipa utamu unanichanganya bana.
Ah, baby naye punguza.
Afu na lips tamu babe.
Asante.
Afu ule meo dakika moja.
Mhm. Ame huyo mwacha ameenda kazini.
Na wala mimi namtolea orodha ya kumtolea.
Ashapigwa transfer in fact. Mhm.
Mimi mkali bana.
Ndo hivyo.
Mtoto umeumbika.
Asante.
Nimeuza kaplot kangu kule Mombasa kuja kutafuta tu.
Asante. Ndio maana nakupenda.
You gonna eat my cash. You gonna eat my cash, I'll take your nyash out, isn't it babe?
Mhm.
Mtamu bana.
Asante.
Mbarikiwa. Hebu nipe busu. Wow, very beautiful girl.
Thank you.
Unajua wanawake kaa nyinyi mnataka mapochipochi bana, vitu mingi.
Ndo hivyo.
Kisha jamani. Baby, nakuja.
Wow, kipenzi changu.
Hey baby, nakumisi mume wangu.
Uko aje?
Niko salama, labda ya kazini.
Niko poa, nimechoka, safari imekuwa ndefu.
Naam baby.
Na mbona umekawia kufungua mlango hivyo?
Alikuwa bafuni baby.
We, nasikia nimechoka.
Kweli?
Na nyumba siku hizi kuna joto.
Ya, kuna joto, takusaidia baby.
Wow.
Kusaidia kuvua.
Na umepiga marashi gani kwa hii nyumba?
Ah, si ya kwangu yale nimenini closet. Nilikuwa nimebadilisha closet baby.
Na nyumba inanuka beberu we.
Ah, babe.
Eh?
Kwani si joto?
Sana. Ngoja. Kuna mtu hapa? We, young man, who are you? We nani?
Ni
We nani?
Huyu au ni ni
Babe.
Naam babe.
nani?
Ni nani huyu?
Ni mimi ni Pastor Imboko. Mimi wanapiga injili na nani?
Pastor, unajificha kwa nyumba yangu? Mbona unaniogopea?
Hapana, imekuwa tu unajua nikijificha huko maneno ya Mungu haifai kuonekana hadharani. Kwa hivyo nimeweza kujificha huko nyuma.
Kwa hivyo maneno ya Mungu inafichwa.
Inafichwa, nimekuwa naomba.
Babe, what is going on?
Hakuna babe, hakuna kitu.
Hakuna ukweli, kusema tu ukweli mimi sijalala na bibi yake.
Nisaidie na sandals mwanzo ni handle hii case kama nimevaa nini because hata hizi socks nasikia zinanini.
Hapana, kusema ukweli vitu vyake havijaona.
Hey!
Vitu vyake havija.
Babe.
Yes.
Kuna pasta mwingine pia huku chini? Ama naona nini?
Kuna mtu hapo chini.
Hey! We! We ni nani?
Eh?
We ni nani?
Mi nafagia chini ya kitanda.
Hem, toka nje! Toka!
Wewe unafanya nini chini ya kitanda wewe? Unafanya nini chini ya kitanda?
Ah, nafagia.
We!
Kuna uchafu.
Huyu ni pasta mwenzako pia?
Hapana, mimi ni pastor, huyu ni mtu ambaye amejificha chini, huyu ndio mjambazi ambaye inafaa uue. Sio mimi. Sio mimi.
Babe.
Madamu uchafu hapa haijaisha
We nyamaza!
Huwezi ni
Babe, mambo gani haya?
Hakuna babe.
What is going on in my house?
Hakuna kati yetu kitu yoyote ambayo inaendelea babe, nielewe.
And tell me the truth.
Sure.
Lakini ndugu, acha kuwa mkali, mimi ni mhubiri, huyu ndio nani? Muona ametoa katika vest yako uchi.
Sasa
Mhubiri nini anaonyesha wewe ni mhubiri?
Mimi ni mhubiri kwa sababu Luka naweza sema Biblia inasema aje katika Luka 4:4.
Sasa mimi nitawafanya aje? Eh? Nitawafanya aje? I want to kill.
Usiniue.
I want to kill.
Usiniue.
Wewe unataka kukufa kifo gani?
nipeni mshahara kwanza mimi niende.
Unataka kukufa kifo gani?
Kifo?
Kukufa ndugu yangu, kukufa hapana.
Kifo.
Wewe huyu muue. Wewe acha kuue wewe.
Babe, I can't tolerate this. I'm leaving.
Babe, please, I can explain it, babe.
No. Nothing to explain.
Please, hapana, na explain na kwamba unielewe please.
Tata, tata, tata.
Nielewe babe, please.
Bosi, before uishi kwanza nipe mshahara bana.
Please babe, I'm before you, please.
Tata. Tata.
No, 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 no.
Tata.
Nakuomba msamaha please, mume wangu
Niondoke.
Ona, ona ndugu.
please, nakuomba, nakupenda. Nakuomba msamaha.
Disappear on my face.
Hapana babe, please, nakupenda. Hapana babe, please, usiende kazini kama please.
No. No, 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 no. I can't tolerate this.
I love you baby. Let's tolerate.
Hapana, umekosea, umekosea.
Please, nakuomba, hapana, nakuomba msamaha please babe, nakuomba.
No, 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 no. Leave me alone.
Nakuomba please babe, please. I can't
Leave me.
Please babe. Please baby, come on.
Hapana.
No.
Wewe umekuja nini huko? Umekuja nini?
Kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu haina makosa ndugu, lakini kwa sababu yeye hajafanya jambo mzuri. Mbona?